Hatuwezi kuwa kama Singapore kama kazi yetu ni ku make convenient, unajua, unaweka sufuria kwa kichwa, unaenda kwa barabara hapo unatangatanga, alafu unarudi. Kenya itabadilika namna gani na sufuria kwa kichwa? Hapana, hiyo mchezo tuache, ama namna gani? Kakamega waulile. So hiyo ndio mpango. Sasa mimi nataka niwaulize, iko njia mbili ya kupeleka Kenya mbele ama nyuma. Njia moja ni ile Kibaki alipanga, alichukua usukani, ushuru ilikuwa 200 billion, akaongeza, akapanga, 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 tukalipa, tukalipa. Wakati ameondoka ilikuwa imefika 900 billion, karibu 1 trillion. Si namna hiyo? Hiyo ni njia moja, tukusanye ushuru. Njia ingine ni hii ya watu ya handshake. Wamechukua deni yetu ilikuwa 4 trillion, ndio hiyo deni deni deni, saa hii imefika karibu 9 trillion. Ndio hiyo Kenya karibu inapigwa mnada. Nyinyi mnataka tuendelee hii barabara ya kwenda kwa mnada ama tuendelee ile ya Kibaki ya kusanya ushuru na Wakenya wenzetu? Simple, hakuna story mingi. Mimi nauliza nyinyi Kakamega. Nauliza nyinyi Kakamega, mnasema tuende barabara hiyo ya kuteleza ya kwenda kwa madeni ama tukusanye ushuru kila mtu alipe? Si tukusanye ushuru kila mtu alipe? Ama mnasemaje? Ndio. Jambo la pili nataka niulize nyinyi pia, kwa sababu sitaki mseme ya kwamba ati mimi